Mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly uliochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Simba ilipoteza kwa goli 1-0, umedhihirisha mambo matatu ambao kama benchi la ufundi la klabu hiyo likiyafanyia kazi ndani ya muda mfupi uliobaki inaweza kufanya vyema katika mechi ya marudiano na kutinga nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Matokeo ya mechi ya mkondo wa kwanza ambayo Simba ilipoteza mchezo kwa kufungwa bao 1-0 inailazimisha kuhakikisha inapata ushindi wa zaidi ya bao 1 katika mechi ya marudiano itakayochezwa Cairo, Misri Aprili 5 ili kutinga hatua ya nusu fainali ya mashindano hayo. Hata hivyo, ushindi huo wa Simba ugenini utategemeana zaidi na namna ambavyo benchi la ufundi na wachezaji watakavyorekebisha kasoro tatu ambazo zimejionyesha katika mchezo wa awali uliochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Haya ni baadhi ya mambo yaliyoikwamisha Simba kushindwa kupata matokeo chanya katika mchezo uliopita. Endapo mambo hayo yatafanyiwa marekebisho, Simba inaweza kufuzu hatua ya nusu fainali katika mchezo wa marudiano huko Cairo nchini Misri. Jambo la kwanza ambalo Simba itapaswa kulifanyia kazi ni kuongeza utulivu na umakini pindi inapokuwa inashambulia ili kuweza kutumia vyema nafasi ambazo inatengeneza kwenye mchezo. Udhaifu wa Simba katika kutumia nafasi za mabao ambazo imekuwa ikitengeneza kutokana na wachezaji wake kutokuwa makini na kukosa utulivu wanapokaribia lango la timu pinzani umekuwa ni tatizo kubwa msimu huu, na lilijionyesha dhidi ya Al Ahly ambapo licha ya kutengeneza zaidi ya nafasi 10 za mabao ilishindwa kupachika bao lolote. Kwa nyakati tofauti za mchezo, Saido Ntibazonkiza, Sadio Kanouté, Willy Onana na Pa Omar Jobe walipoteza nafasi nzuri za mabao walizopata ndani ya eneo la hatari na kushindwa kuisaidia timu kushinda. Ikumbukwe katika mechi hiyo ya Al Ahly ilipiga shuti moja lililolenga lango la kufunga, huku Simba ikifanya hivyo mara 7 na kutoka patupu, lakini wenyeji wangeweza kutumia hata kona 11 walizopata kufunga mabao, lakini walishindwa, huku wageni wakipata kona moja katika mechi nzima. Imekuwa ni kama mwendelezo wa Simba kupoteza nafasi inazotengeneza, kwani kabla ya hapo, kwa mujibu wa takwimu za FotMob zilionyesha kuwa timu iliyokuwa inashika nafasi ya tatu kwa kupoteza nafasi kubwa za mabao kwenye hatua ya makundi, ambapo ilifanya hivyo mara 10. Kocha wa Simba Abdelhak Benchikha alikiri kwamba timu yake imemwangusha kwa upande wa ushambuliaji, huku akiahidi kufanyia kazi waweze kufanya vizuri katika mechi inayofuata, ikiwa ni pamoja na kujipanga upya kama kundi la kurekebisha ili kuweza kupata nafasi katika mechi ya marudiano. Muundo wa kujilinda pindi inapopoteza mpira ni eneo jingine ambalo Simba inapaswa kulifanyia kazi kabla ya mechi ya marudiano, ambapo katika mechi hiyo Simba ilichelewa kuzuia haraka pale Al Ahly ilipokuwa na mpira na hivyo kuwapa mzigo mzito wachezaji wa safu ya ulinzi, na hata bao ambalo lilifungwa na wapinzani wao lilitokana na udhaifu huo. Kasi ndogo wakati wa kushambulia ni udhaifu mwingine ambao Simba inapaswa kufanyia kazi ili kuwanyima fursa wapinzani wao kujipanga na kutibu mashambulizi yao tofauti na ilivyokuwa katika mechi hiyo, ambapo Al Ahly walifanikiwa kuwa na namba kubwa ya wachezaji katika eneo lao la hatari hata pale waliposhambuliwa kwa kushtukizwa kutokana na kasi ndogo ya Simba katika ujenzi wa mashambulizi. Akizungumzia mchezo ujao, nahodha wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala alisema kuwa watajipanga kuhakikisha wanapata matokeo mazuri ya ugenini. Ili kuweza kupata taarifa za kimichezo, tafadhali usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Langu jina ni Diana Masai.